Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawakaribisha asubuhi ya leo katika ibada ya Morning Glory Jumatatu ya leo tarehe 6 mwezi wa pili ya mwaka 2023. Mbele yako naitwa Bernard Filipo Telemala. Karibu sana tuweze kuanza Jumatatu ya leo pamoja na Bwana madhabahuni pake. Kabla ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kunipa nafasi hii ya kusimama mbele zako kuleta neno lake, lakini pia kukuongoza katika ibada hii asubuhi ya leo ya maombi. Ungana nasi tukamshukuru Mungu pamoja. Nimshukuru pia mchungaji kiongozi wa kanisa hili, Mchungaji Dr. Huruma Nkone. Asante sana baba kunipa nafasi ya kusimama madhabahuni hapa kwa ajili ya neno la asubuhi ya leo. Shukuru pia uongozi wa kanisa pamoja na kanisa zima kwa ujumla, nikiwakumbuka pia familia yangu, mke na watoto wangu, kwa nafasi ambayo umekuwa nayo kuomba pamoja na mimi kwa ajili ya Jumatatu hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niwakaribishe watu wote pamoja mnaofuatilia ibada hii katika mitandao YouTube pamoja na mitandao mingine ya kijamii ambao unafuatilia ibada asubuhi ya leo. Tutaangalia neno kitabu cha Nabii Isaya na neno linalotuongoza, na baadaye tutaomba na tutaendelea na neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii Isaya sura 61 mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Tutasoma mpaka mstari wa 5, lakini baadaye tutasoma kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 4 na mstari wa 18 hadi ule wa 21. Nabii Isaya, neno la Bwana linasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niruke moja kwa moja na kwenda Injili ya Luka sura ile ya 4. Nitasoma kwa haraka haraka Injili ya Luka sura ile ya 4 na mstari ule wa 18 na wa 19. Ni maneno yale yale lakini yamenenwa katika Injili kama ilivyoandikwa na mtumishi wa Mungu Luka sura ile ya 4 na mstari wa 18. Neno la Bwana linasema, Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Tuombe. Baba uishie milele mtakatifu, katika jina la Yesu nakushukuru Bwana kwa sababu ya neema ulionipa kupitia jina pekee ulilotupa wanadamu lipasalo kuokolewa kwalo, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Najiweka wakfu pamoja na wasikilizaji wangu wanaofuatilia na kushiriki pamoja nasi ibada ya asubuhi ya leo kutokea hapa VCCT Mbezi Beach. Bwana, ninaomba utusaidie kulisikia neno na likatusaidie linapofanyika afya kwetu, linapofanyika uzima kwetu, linapofanya uhuru kwetu, linapofungua kila mmoja aliyefungwa kama neno tulivyolisoma. Ninakukaribisha sasa uanze nasi, ninakukaribisha sasa utufundishe, ninakukaribisha sasa utuongoze mwanzo hata mwisho kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, asubuhi ya leo Tutakuwa tunaangalia maandiko haya kama yalivyonenwa na Nabii Isaya akizungumza kwa habari ya watu kuwekwa huru. Na mkazo wetu au mkazo wangu asubuhi ya leo ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mwaka wa Bwana, mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Katika maisha ya mwanadamu ziko nyakati tofauti tofauti, nyingi nzuri na nyingi mbaya. Nyakati ngumu, nyakati nzuri, nyakati za furaha, nyakati zingine sio za furaha sana. Lakini katika kila jambo huwa lina wakati na lina majira na kipindi kinapita, kasoro neno la Bwana ndilo pekee halipiti. Nabii Isaya alinena maneno haya wakati Israeli wakiwa katika utumwa, baada ya kuwa wamemwasi Bwana, Bwana akaruhusu akaingia katika utumwa na katika mateso mengi na kilio kingi na maombolezo mengi wakiomboleza. Lakini pia maneno haya yamekuja kunenwa wakati tunasoma kitabu cha Injili ya Luka. Ni Yesu mwenyewe ananena sasa akiwa amekuja kwa maana ya udhihirisho wa hali ya kweli ya baadaye. Wakati wa Isaya ikiwa kinenwa kama unabii wa nyakati zitakazokuja ya kuwekwa huru katika ulimwengu katika kiroho. Lakini pia alikuwa akizungumza katika muktadha wakati ule watu wakiwa katika utumwa na mateso kule Babeli. Hapa tunaona Nabii Isaya akizungumza na watu walilipokea neno ile kama neno la matumaini katika nyakati zao ngumu walizokuwa nazo huko utumwani. Yesu Kristo anasema maneno yale alipomaliza kusoma hiyo kitabu cha Isaya, alipofunika akasema, maneno haya yanaposikiwa masikioni mwenu tambueni ya kwamba yanatimia. Kama nilivyotangulia kusema, katika maisha ya mwanadamu ziko nyakati zinapita nyingi, nzuri na ngumu. Katika nyakati zote huwa zina majira, lakini Mungu mpango wake na mapenzi yake si mwanadamu akae katika mateso. Zamani zile za Torati, Bwana aliweka utaratibu wa kila eneo kwa kila namna ya mazingira na maisha ya mwanadamu, na kwamba aliwapa hadi ukomo wa muda wa mtu kukaa utumwani. Alizungumza akataja miaka 7, miaka 6, mwaka wa 7 watumwa wote waachiliwe huru, hata mashamba yapumzishwe yasiweze kulimwa, ili watu wawekwe huru na kuweza kutangaziwa uhuru wao. Lakini wengine waliopenda kwa hiari yao waliendelea kubaki kuwa watumwa na wakawekewa alama ya utumwa wa kudumu. Lakini mpango wa Mungu ni kwamba watu waishi katika uhuru, waishi maisha yaliyo huru, wasiwe chini ya kifungo cha namna yoyote ile. Kwa hiyo si mapenzi ya Mungu mwanadamu aishi katika mateso ama utumwa. Hata hivyo, kwa nyakati tofauti tofauti katika historia na hata katika maisha yetu ya leo, utumwa na vifungo na mateso mbalimbali kimwili, kiroho na kifikra huwa zina ukomo ambao Bwana ameukusudia kwa mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka huu ni mwaka wako ambao Bwana amekwisha kukutangazia kwamba ni mwaka wako wa kibali cha Bwana wewe kuwekwa huru mbali na mateso ya namna yoyote ile. Asubuhi ya leo unapolisikia neno hili, ujue ya kwamba yanatimia kwako. Mwaka wa ukomo wa kuteswa, mwaka wa vitu vilivyokufa kufa katika maisha yako umekwisha kupita. Sasa ni kuwekwa huru, sasa ni kuwa huru. Na mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni kwamba uishi kimamlaka, uishi kwa kutawala vitu vyote, na uishi kama wakili wake, kama alivyosema katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza na mstari wa 26 na 27. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wake Mungu ulivyo mkuu kwa mwanadamu, Mungu amekuwa akifanya namna mbalimbali za kumrudisha mwanadamu katika hadhi yake kama alivyokuwa ameikusudia wakati akimuumba. Mwanadamu hakuumbwa ili akae katika hali ya dunia hii katika hali ya mateso. Ni kwa sababu tu alimwasi Bwana. Ni kwa sababu tu dhambi iliingia duniani ikatufanya wanadamu wote kuwa mateka na watumwa. Lakini Mungu anaweka mpango kwa majira na wakati wake. Tupo hapa duniani mwaka huu, Bwana anatamani na ana haja na wewe ya kukuweka huru na kukupumzisha. Lakini lengo lake kuu sana, kwa upendo wake usivyokuwa na kipimo, anatamani siku moja wewe utakayedumu katika Bwana, wewe utakayedumu katika kumpenda yeye, atakustawisha na kukufanya ustawi pamoja na wewe na yeye, pamoja na yeye milele yote, kama alivyosema katika ile Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 21, ya kwamba amekwisha na kuandaa makao ya milele pamoja na mwanadamu ambayo atakwenda kuishi pamoja naye. Lakini kabla ya mambo hayo yote, wakati ukiwapo hapa duniani, Bwana amekwisha kuweka ukomo wa kila jambo. Mateso yako, huzuni yako, jambo lolote limekwama, haliendi, Bwana amekwisha kuandaa mpango wa kukupumzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposoma maandiko haya, Isaya anazungumza habari ya kwamba Bwana, roho ya Bwana iko juu yangu, akiwa akitoa unabii juu ya Yesu kwamba ametiwa mafuta ili kuja kutangaza habari njema, kuja kuleta habari njema. Nami nasimama mbele zako kwa mamlaka niliyopewa katika Kristo Yesu kutangaza habari njema juu ya hali ya maisha yako ulio nayo. Bwana amekwisha kuyatia hayo maneno katika kinywa changu kwa neno la Bwana, ya kwamba nikutangazie habari hii ni njema kwako, kwamba mateso ambayo umekuwa nayo hayatakuwapo tena, kwa sababu amekwisha kutangaza mwaka wa kuwekwa kwako huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kila wakati mwanadamu alipokosea, Mungu alimwadhibu, lakini kwa nia ya kumrudi ili arudi kwenye njia yake sahihi ambayo Mungu ameikusudia. Lakini pia kwa upendo wake usio na kikomo huandaa nafasi pamoja na namna ama njia na wakati unaofaa wa kumpatia mwanadamu uhuru. Kama nilivyokwisha kusema hapo awali ya kwamba kipindi kile cha Torati walipewa miaka 6, mwaka wa 7 ni mwaka wa maachilio. Nami natamka mbele zako mwaka huu, mwaka wako wa maachilio ni kama mwaka wa 7 katika kipindi kile cha Torati. Lakini wakati tulio nao ni kwamba Bwana amekwisha kuamuru. Ukisoma habari ya Danieli sura ya 4 utasikia habari ya miaka iliyoamuliwa, miaka 70 ya utumwa wa Israeli. Kumbe kulikuwa na wakati na majira ambao Bwana alikuwa ameamuru kuwarudi watu wake ili yumkini wamgeukie. Nami asubuhi ya leo ninakutamkia ya kwamba mwaka wako wa kuwekwa huru, mwaka uliokwisha kuamuliwa na Bwana ni sasa, ni huu. Utumwa wa Israeli uliamuliwa kwa miaka 70, lakini baada ya hapo Bwana akawaweka huru na wakaendelea kuishi maisha yenye kustawi na yenye kudumu katika furaha pamoja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo nimekuja mbele zako pamoja na neno hili la Bwana ya kwamba Yesu Kristo alipokuja kutangaza hizi habari, akirejea kitabu cha nabii Isaya, alizungumza maneno haya akiwaambia Wayahudi ya kwamba mnapoyasikia maneno haya, tambueni ya kwamba yanatimia kwenu mnapoyasikia mioyoni mwenu, masikioni mwenu. Na wengi walimshangaa, lakini nataka nikwambie ya kwamba Biblia inatuambia kwamba kwa kutiwa mafuta, Isaya sura ya 10 anazungumza kwamba kwa kutiwa mafuta nira zote zinavunjwa. Huyu Yesu ambaye amejitambulisha hapa amekwisha kutiwa mafuta, mafuta ya Bwana, ili kila nira, kila kilichofunga maisha yako, kwa kutiwa mafuta Bwana amavunja hiyo nira. Utasoma katika kitabu cha Isaya ile sura ya 10, anazungumza maneno yale ya kwamba kwa kutiwa mafuta kila nira inavunjika. Na huyu Yesu Kristo ambaye anatangaza hizi habari ndiye mwenye uweza na mamlaka yote kwa ajili yako kukuweka huru katika kila eneo la maisha yako. Huu ni mwaka na ni wakati mwingine kwa majira haya tulio nayo mimi na wewe. Hatuzungumzi historia ile ambayo Israeli waliyapitia. Tunazungumza historia, hatuzungumzi historia ya Yesu Kristo akisema na Wayahudi mle katika ile sinagogi. Ninasema na wewe asubuhi ya leo, popote pale unaponifuatilia, popote pale ulipo mahali hapa mbele yangu ama mbele ya runinga yako na skrini yako, ya kwamba maandiko haya yanatimia masikioni mwako leo unapoyasikia na unapoyaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata waliolala mauti na tunaowasoma kwenye maandiko, majira yao yalipotimia walipokea uhuru, waliwekwa huru, wakawa salama. Na asubuhi ya leo, huu ni wakati wako. Neema hii imefunuliwa, nayo iko mbele zako kuipokea ili upate kuwekwa huru katika maisha yako. Mwaka wa kibali cha Bwana uliokubaliwa ni sasa unaposikia neno lake.
Sio wakati wa kujiuliza maswali mengi, ni wakati wa kutafakari kwamba Bwana aliyeniumba kwa mfano wake, kama maandiko yasemavyo katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, kwamba aliniumba mimi, alikuumba wewe kwa mfano wake, ili ukamiliki ukatawale vitu vyote vya angani, vya majini na vya nchi kavu, vinavyoenda na vinavyoruka. Ukitathimini ya kwamba Mungu aliyekuumba kwa mfano wake na utakatifu wote, ukiangalia maisha yako yanayo hali gani, yanayo namna gani, unawaza nini, unafikiri nini, unatenda nini, unatendaje? Unaweza ukakubaliana na mimi ya kwamba yako maeneo ambayo bado unahisi kabisa na unajua ya kwamba umekwama, mambo hayaendi. Asubuhi ya leo ninakutangazia kwamba mwaka wako uliokubaliwa na Bwana na mwaka wa kibali ni leo, ni sasa. Bwana akupe neema, Bwana akupe ufahamu wa kuweza kutambua neno hili na kulishika na kulikubali na kulipokea. Litakuwa hivyo kwako, utakuwa huru asubuhi ya leo, utakuwa huru maisha yako yote kwa ajili yako pamoja na watu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale yaliyokufa ama yako katika hali ya kufa kufa yanahuishwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaliangalia kwa umakini sana ili andiko kama alivyosema ya kwamba amenitia mafuta ni wahubiri habari njema. Haleluya! Sio habari mbaya, sio habari ya kukatisha tamaa, ni habari ya matumaini, ni habari ya kuwekwa huru, ni habari ya kutoka katika utumwa, ni kwa habari ya waliofungwa, habari ya kufunguliwa kwao. Siku moja nikiwa katika huduma ya magereza, watu walikuwa katika hali ya magereza kama ambao mlishawahi kwenda magerezani, unaweza ukakuta mtu ambaye yuko kule kifungoni anapita katika hali ya huzuni sana, amekaa kule haoni mwelekeo, wengine wanasubiri hukumu, wengine wamekwisha kuhukumiwa kabisa, wengine bado wako mahabusu. Watu kule wanakuwa na hali ambayo ni ya huzuni sana, wengine wana katika hali ya kutamani siku moja yumkini tamko la mwenye mamlaka, pengine mkuu wa nchi, kutangaza wanaowekwa huru katika kipindi maybe cha sikukuu fulani ama cha uhuru wa taifa. Pale ambapo desturi zimekuwa zikifanyika hivyo, watu wanakuwa na matazamio makubwa sana. Hapa Yesu anasema wanapoyasikia maneno haya watambue ya kwamba yametimia kwao wanapoyasikia masikioni mwao. Nami asubuhi ya leo nataka nikutie shauku hii, utazame juu ya maisha yako na ufikiri sana kwa namna gani umetamani kuwekwa huru katika eneo lako la fikra, kwa namna gani umetamani kuwekwa huru katika eneo lako la afya, kwa jinsi gani umetamani kuwekwa huru katika kifungo ambacho pengine hakuna mtu anayekujua, hakuna mtu anayekitambua. Una addiction fulani, una uraibu fulani umekutesa katika maisha yako. Yesu Kristo anasema unapolisikia hili neno ya kwamba yeye atakuweka huru. Ni mwaka wako ulioamuliwa na Bwana, ni mwaka wako wa kufanya yote kuwa mapya, ni mwaka wako wa kusikia maisha yako yanaendelea na kustawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anaanza kuvipa uhai vyote vilivyokuwa vimekufa ndani ya maisha yako. Pokea neno la neema hii sasa, usiwe kama wale watumwa ambao nimesema katika utangulizi wangu ya kwamba Bwana alikuwa ametoa mwongozo kwamba Israeli na taifa lake kwa ujumla kwamba kuna wakati wa maachilio, lakini mtumwa yule ambaye hakuwa tayari kuwekwa huru alitiwa muhuri wa utumwa wa kudumu pamoja na watu wake. Leo asubuhi ya leo, usizoelee mazingira ulionao na kusema mimi ni wa hivi hivi. Tathmini na kuangalia Mungu amesema nini juu ya maisha yako wewe mwanadamu, wewe ambaye uko hapa mjini, wewe ambaye uko pale kijijini, wewe ambaye uko dunia yote, popote pale ulipo, Mungu amesema nini? Mpango wake ni upi katika maisha yako? Ni kustawi, ni kutawala na kutiisha vitu vyote.
Ungana na mimi asubuhi ya leo kuliamini neno hili ya kwamba kataa kuwa mtumwa wa milele katika hilo linalokutesa. Dhambi hiyo inawezekana kuiacha, mazoea hayo inawezekana kuyaacha, maisha hayo ya uraibu inawezekana kuyashinda, na kwamba yanawezekana. Watoto wako ambao unaona kana kwamba wameshindikana na tabia ambazo si sawa, usikate tamaa na kuona ni ya kwamba ni hivyo hivyo. Bwana amekupa watoto wazuri, Bwana amekupa mme mzuri, Bwana amekupa mke mzuri, Bwana amekupa nchi nzuri ya Tanzania na hata nchi nyingine ambao wewe sio Mtanzania. Bwana amekupa maisha nyakati hizi tulizo nazo, miaka hii ya 2000 na majira haya. Bwana analo kusudi jema kuzaliwa miaka hii unayoishi, si bahati mbaya. Usikate tamaa ukaamua kudumu katika hilo teso, kwa sababu Bwana anasema, anatangaza uhuru, mwaka wako wa kuwekwa huru. Ni hiari yako kuamua. Usipoamua kuwekwa huru, kukubali na mpango wa Mungu, utabaki mtumwa wa milele katika hilo, na hata maisha yako baada ya duniani hapa yanaweza kuwa ya ajabu na yanaweza kuwa ya mateso milele na milele yote. Lakini iko neema ya Bwana ambayo imefunuliwa kwa kila mmoja, na siku moja Bwana akawe pamoja nawe katika makao ya milele. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikuhakikishia kwamba mwaka wako ni sasa, na kwamba kibali cha Bwana kipo juu yako kukukomboa wewe katika eneo la moyo wako. Eneo la moyo wako. Moyo wako unawaza nini? Moyo wako umefungwa na vitu gani? Lakini pia katika eneo la fikra, nafsi yako je, iko chini ya uongozi, influence, under influence ya namna gani? Ya nani? Nani anatawala maamuzi yako? Nini kina drive, nini kinaongoza maamuzi yako? Inahitaji uwekwe huru juu ya nafsi yako ili uweze kufanya maamuzi sahihi. Yumkini miaka mingi imepita, miezi mingi imepita, maamuzi mengi umefanya, ukajikuta kabisa unajutia yale uliyoyafanya maamuzi katika maisha yako. Asubuhi ya leo aliyetangaza hili tamko ni Yesu Kristo mwenyewe, mpakwa mafuta, ambao Biblia inatuambia katika Matendo ya Mitume ya kwamba tumepewa mwanaume, jina lake ambalo tumepewa lina uwezo wote. Jina tulilopewa lina uwezo ambalo hakuna jina lingine litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Asubuhi ya leo mawazo yako yanaweza kubadilishwa, nafsi yako inaweza kuwekwa huru, ukaweza kuitawala na kufanya maamuzi ambayo yaweza kukufaa wewe, familia yako, taifa lako na nchi yako, na watu wote wakasema hakika huyu Bwana amembariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Yesu aliyetiwa mafuta amesema anakuweka huru katika eneo la mwili wako, mateso katika afya yako, mateso katika uhai wako, katika vitu vyako vya kimwili vinavyoonekana, physical things. Bwana amesema anakuweka huru. Bwana anasema anahuisha. Bwana anasema anakutoa katika huo uteka, kama tulivyosoma kwa nabii Isaya, lakini pia kwa Mtakatifu Luka mtume wa Bwana anasema amemtuma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kutangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, na kutangaza mwaka wa Bwana na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuwafariji wao waliao. Hili ni jambo la mwilini kabisa. Unalia kwa sababu ya teso fulani, unasononeka kwa sababu ya jambo fulani, unasumbuka kwa sababu kila unalolifanya halifanikiwi. Asubuhi ya leo nataka nikutie moyo ya kwamba Yesu Kristo mpakwa mafuta, huu ni mwaka wake wa kibali mbele zako. Na anasema mwaka wa Bwana uliokubaliwa ni sasa, kwa sababu wewe unaishi sasa, haukuishi miaka ile ambayo tunaisoma katika nabii Isaya na tunasoma katika Injili ya Luka akisema na wale wanafunzi na wale makutano. Leo Yesu anasema na wewe kwamba mwaka wako uliokubalika, saa ya ukombozi wako, wakati unapoyasikia maneno haya ni wakati wako wa kufunguliwa. Yatimie kwako unapoyasikia, yatimie kwako unapoyapokea, yatimie kwako unapoyashika kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema pia kuwaganga wale ambao wamevunjika mioyo. Haleluya. Nyakati zetu hizi Yumkini na nyakati za zamani, kwa sababu hawa wanaandikiwa walikuwepo nyakati zile. Yako mengi sana ya kukatisha tamaa, yako mengi sana ya kuvunja mioyo. Pengine ndani yako wewe binafsi umefanya mambo naona kabisa hapa siwezi tena kuvuka. Yanakufa, yanaharibika, hayana matumaini. Na pengine tunayoyasikia katika jamii inayotuzunguka na mengine tunayasikia kwenye familia. Familia zote ama familia nyingi zinapita katika mambo ya kukatisha tamaa. Mwaka huu Bwana amekwisha kuamuru ya kwamba anaenda kushughulika na mioyo iliyokata tamaa na kuiganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo uliovunjika unaleta matokeo ambayo nuru za uso zinapotea, amani inapotea, furaha inapotea, mafanikio yanapotea. Kile unalolifanya haliwezi kustawi vizuri kwa sababu linakuwa chini ya moyo ambao ni mnyonge. Asubuhi ya leo nataka nikutie moyo, yuko Bwana anaweza kuyaganga hayo ambayo yamekukatisha tamaa, na wewe ukawa na moyo uliochangamka na ukaweza kufanya vizuri sana katika hatua za maisha yako. Nataka niende mbele za Bwana pamoja na wewe. Nataka nikuinue na kukutia moyo mbele za Bwana ya kwamba kusudi la Mungu ni jema sana siku zote. Nimekwisha kukwambia kwamba Mungu ni wa upendo, anatupenda, anatuthamini. Tujapopita katika nyakati ngumu, anaandaa mazingira, na mazingira aliyoandaliwa kwetu leo ni kutuletea wokovu kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye ni mzaliwa kwanza katika uungu. Akamtuma yeye asiyekuwa na waa afanyike laana kwa ajili yetu sisi tufanyike baraka. Achukue mateso na adhabu na matumbuko ya ulimwengu huu kwa ajili yetu sisi. Afanyike kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Akaache enzi yake ili mimi na wewe tupate kuokolewa. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, tunapoenda kufanya maombi, tunapoenda kuomba, uamini na kulipokea hili neno ya kwamba ni kwa ajili yako asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu aliyetangaza, tambua ya kwamba ana mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa uweza wake alifanya vitu vyote vinavyoonekana na vile ambavyo hatuvioni kwa macho. Huyu anayetangaza kukuweka huru, yeye anaweza yote. Yeye anayetangaza neno hili, ambaye ninasimama mbele zako kwa ajili yake, anajua yote. Hakuna asilolijua la maisha yako. Hakuna asilolijua la ulimwengu huu. Yeye alifanyika mwili, akapitia haya mateso ya ulimwengu huu, anayajua, anayatambua. Kwa kuyatambua, kuyapitia, lakini kwa sababu ya uweza wake wa kiungu. Nataka nikutie moyo, yeye ni wa kuaminiwa kwa sababu anajua yote na tena anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikutie moyo wewe tunapoenda kuomba ili kuhitimisha somo la asubuhi ya leo, na tunapoanza wiki hili na kujikabidhi mbele zake na kujikabidhi kwa ajili ya kutembea katika mwaka huu ambao Bwana amekwisha kuamuru, ya kwamba wewe ambaye unataka kumpa Yesu maisha yako na kumwamini ili afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yuko tayari kukufanya mwanafunzi wake na kukufanya mfuasi wake. Nitaomba pamoja na wewe, lakini pia tutaomba kwa wewe ambaye unataka kurekebisha njia zako na mahusiano yako na Bwana. Bwana amekwisha kukujia na kwamba wewe ambaye njia zako si njema mbele za Bwana, anataka afanye mahusiano yake na wewe yakae sawa kwanza. Maana amesema katika neno lake Mithali ya kwamba nawapenda wale wanipendao na wale nitafutao kwa bidii wataniona. Lakini katika Yohana pia anasema mkinipenda mtazishika amri zangu na mtaomba lolote kwa Baba yangu kwa jina langu mtatendewa. Wewe ambaye njia zako zimeharibika, wewe ambaye umekuwa na mahusiano mabaya na Mungu, Mungu yuko tayari kukurejesha. Mungu yuko tayari kukuweka karibu. Mungu yuko tayari kukusafisha na kuanza pamoja naye na kuweza kukufanya kuwa hai na kuwa huru tena pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tumesikia pia tutaomba pia kwa ajili ya wewe ambaye umelisikia hili neno na unatamani kuungana pamoja na mimi pamoja na kanisa Kumwamini Mungu katika kufunguliwa na kuwekwa huru juu ya yale ambayo yamekufa katika maisha yako. Na pengine wewe hayajakufa, lakini unaona kabisa yanakoelekea ni kubaya. Na pengine unatamani Mungu akupeleke kiwango kingine cha kumwamini. Na pengine unatamani kabisa kuona ya kwamba Mungu anainuaga vinyonge na wewe akuinue. Tutaomba pamoja na maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Twende mbele za Bwana tukamwite Bwana ambaye amekwisha kutangaza mwaka huu ni mwaka wako wa kustawi, ni mwaka wako wa kuwekwa huru, ni mwaka wako wa kuyachipusha yale ambayo yalikuwa yamezikwa hayawezi kutoka. Kwa kutiwa mafuta, Yesu Kristo anang'oa, anaharibu, anavunja chochote, kama alivyosema ni mwaka wa kisasi cha Bwana. Pengine hayaendi kwa sababu kuna mahali yamefungwa, pengine kuna mahali yamewekewa ukomo. Leo Bwana ameenda kuyafungua, anabomoa mshtaki wako, anaharibu mshtaki wako, anamnyang'anya mateka yule ambaye amekuteka, na wewe unaenda kuwekwa huru. Twende mbele za Bwana tukamwite na uamini mbele za Bwana ya kwamba anaenda kufungua. Neema ya Bwana iko juu yako, anaenda kukutendea. Tuombe. Baba uishie milele, katika jina la mamlaka la Bwana wetu Yesu Kristo ulilotupa, jina pekee tulilopewa na damu tupasalo kuokolewa kwalo, ninakukabidhi Bwana watu wako hawa. Wengine wanatamani kutengeneza njia zao kwa sababu walikuacha wewe kama mwana mpotevu. Ulisema kila ajaye kwako hautamtupa nje kamwe. Ninaomba neema yako ya wokovu ikawe juu yao tena, ukawarejeshe katika ufalme wako na mahusiano yao mbele zako Bwana. Ninaomba kwa ajili ya wale ambao hawajawahi kukupa maisha yao, hawajawahi kuamini ya kwamba wewe unaweza kuwasaidia, wewe unaweza kuokoa, wewe ulikuja ili upate kutuokoa. Ninatuma neno lako sasa kwa huyo mtazamaji anayesikia neno hili asubuhi ya leo na kuamua kukugeukia wewe. Ninaomba neema yako ya wokovu iwe juu yake na kumsaidia katika jina la Yesu Kristo. Pokea wokovu wa Bwana. Wewe ambaye umeamua kumpa Yesu maisha yako, wewe ambaye umeamua kutengeneza njia zako, Bwana apate kukukaribisha na kukuweka huru, ufanyike kuwa mwanae na yeye afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nami naibariki siku hii ya Jumatatu ya leo, na wiki hii ikaende na baraka za Bwana, na mwezi huu wa Februari na mwaka huu wa 2023 ukae mwaka wa kihistoria kwako, na Bwana akapate kukustawisha na kukufanikisha kwa utukufu wa Bwana. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Nikukaribishe tena kwenye ibada zinazoendelea Jumatatu, Jumanne mpaka Ijumaa. Tunakutana mahali hapa hemani, na Bwana akubariki sana. Karibu tumwabudu Mungu pamoja, na Bwana akubariki kwa jina tulilopewa wanadamu, jina pekee la Bwana wetu mzuri, Bwana Yesu Kristo. Amen.